Kwa majina naitwa Samuel Elia Kajiba, natokea shule ya sekondari Tusiime. Kiukweli Global Link ni taasisi nzuri na inatupanulia wigo mkubwa wa kusoma, kwa sababu pia kuna kozi zingine zinakuwa zinapatikana nje ya nchi. Kwa hiyo yenyewe kama yenyewe inatusaidia kuweza kuzipata zile kozi ambazo pia zinaweza kutusaidia katika kupata maarifa na pia na maarifa zaidi juu ya hiyo kazi, na ikatusaidia katika utafutaji wa ajira hapa nchini. Ndio.
Ulishawahi kuwaza kusoma nje ya nchi?
Ndio, niliwahi kuwaza kusoma nje ya nchi, lakini kwa sababu ya hii Global Education Link ndio imenifafanulia vizuri kabisa kwenda kusoma nje na zile procedures zote ambazo zitakuwa zifuatwe ili tuweze kusoma nje.
Kabla ya kupata mafunzo haya kwa siku ya leo, ulikuwa unajua ni nini ambacho unatakiwa kukisoma?
Nilikuwa nacho najua, ndio.
Ulikuwa unatamani kuwa nani?
Nilikuwa natamani kuwa mwanauchumi.
Mwanauchumi.
Yeah.
Leo katika ufafanuzi ambao tumeupata kuhusiana na programu ya Find Yourself, unadhani nini ambacho kimeongezeka kwako?
Kiukweli ni maarifa tu, manake nilikuwa siko, yani nilikuwa sina yale maarifa makubwa kuhusiana na vyuo au na pia kozi zake, jinsi ya kutoa. Ndio kama nilivyosema awali kwamba kuna kozi vitu vingine ambavyo Tanzania kama Tanzania, vyuo vya Tanzania vinaweza vikafundisha. Mfano labda kwenye sekta ya uchumi, sio kwamba kila kitu cha uchumi ambavyo ndo vyuo vyote vya Tanzania vinaweza vikafundisha kila kitu kuhusu uchumi, ila kuna vingine pia unaweza ukavipata wapi nje ya nchi, ambavyo kwa kutumia hii Global Education Link itakusaidia vizuri kabisa kuweza kwenda nje na kujipatia huduma yako vizuri. Ndio.
Unawaambia nini watu wengine ambao bado wanafunzi wengine ambao bado hawajamaliza shule na wanatamani pia kupata kujua mwelekeo wao ukoje?
Kiukweli ninachopenda kuwashauri ni wafanye jitihada tu, wafanye jitihada, waongeze bidii, waongeze bidii. Ni jitihada na bidii ambazo ndo zinaweza zikawatoa wanafunzi. Maana bila hiyo hamna njia nyingine, hamna ujanja mwingine ambao utaweza kukusaidia kiukweli, zaidi ya jitihada na bidii katika masomo yako na kukipanga kile kitu ambacho unataka kukifanya na kukisimamia vizuri kufikisha malengo yako. Ndio.
Kwa hiyo mwanauchumi sasa umewaza kwenda kusoma wapi sasa?
Bado napanga, si lazima, ndio maana kuna vyuo vingi na wameorodhesha bei, kwa ndio maana wametoa listi ya orodha ya vyuo na nchi ambapo kama inaweza nika afford, ninaweza nikagharamia, ninaweza nikaenda.
Kwa jina naitwa Abdi Ahmed Kitaa.
Abdi, unajisikiaje leo kushiriki katika Find Yourself program?
Na najisikia furaha kwa kuwa nimejifunza mambo mengi katika hii program ya Find Yourself, na mojawapo ni naweza nikaenda kusoma nje ya nchi, hata kama mzazi wangu akawa hana hela, lakini anaweza akakopeshwa asilimia fulani ya fedha na nikaweza kwenda kusoma nje ya nchi. Mara ya kwanza nilikuwa natamani kuwa accountant, lakini baada ya mafunzo haya jinsi kufundishwa ku specialize nini, nimetamani kuwa mkurugenzi, yani natamani kuwa mkurugenzi wa taasisi fulani.
Katika hili sasa, vipi kuhusiana na elimu ya nje ya nchi kama ambavyo Global Education Link inajipambanua katika sera zake?
Ya elimu ya nje ni nzuri, na pia kwa kutumia hizi connections za Global ni rahisi mwanafunzi kupata ajira. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wenzangu kuja Global, kufuata taratibu na kujiunga na elimu ya nje.
Hao ni baadhi tu ya wanafunzi ambao nimepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao katika awamu hii ya kwanza hapa, wakiwa wanazungumzia jinsi ambavyo programu hii ya Find Yourself imeweza kuwabadilisha hata mtazamo wao katika fikra juu ya elimu yao hapo baadaye, pamoja na kazi ambazo wanatamani kuja kuzifanya baada ya kumaliza kidato cha sita. Hii ni GEL TV.